Hasira. Kwenye hasira tuliainisha vitu kadhaa, lakini msisitizo wetu ulikuwa ni kwamba hasira siku zote hukaa kifuani pa watu, pa wapumbavu. Sasa huo mstari niliutaja, sikuusoma. Kwa wale ambao walikuwepo jana kwenye kona hiyo, andika ni Mhubiri 7 mstari wa 9. Mhubiri 7 mstari wa 9, hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Lakini kuna maneno mengine ya mwanzo pale ni muhimu pia tuweze kuyasoma. Kwa nitausoma tu huo mstari kwenye hiki kipengele cha jana, mengine yabaki kama ambavyo tulikuwa tumezungumza jana. Mhubiri 7 mstari wa 9, Biblia inasema hivi, 7 mstari wa 9, anasema usifanye haraka kukasirika rohoni. Umeona hiyo sentence? Hata kama umekwazwa, hata kama umeumizwa, usifanye haraka. Kiswahili kizuri, shindana na mazingira yanayokufanya ukasirike. Usifanye haraka kukasirika rohoni. Anasema maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Sasa unaona sisi tulikidaka kile kipande cha pili, lakini cha kwanza pia kimebeba ajenda muhimu, usifanye haraka kukasirika. Tuliona kwenye Yakobo 1 mstari wa 20 anasema maana hasira ya mtu haijawahi kutenda haki ya Mungu hata siku moja. Lile neno haki ya Mungu nikakwambia manake matakwa, mapenzi na makusudi ya Mungu. Kwani mahali popote palipo na hasira pana magomvi, pana matukano, pana kulipa kisasi. Mambo ambayo nilikwambia ni mambo ambayo hayana ushirika na Mungu. Nikakwambia mambo ya kuzingatia, epuka kukaa kwenye kichocheo kilichokufanya uwe na hasira. Jambo la pili, epuka kufanya maamuzi yoyote ukiwa na hasira. Jambo yes, angalau na hilo lilikuwa limebeba vipengele viwili, cha A na B. Cha A kikasema usiyaseme ama usitamke maneno ukiwa na hasira, kwani maneno ukiyatamka, moja, huwezi kuyarudisha. Lakini cha pili, yakishatamkwa, hata kama mmesameheana, yale maneno yatakumbukwa. B yake nikasema epuka kufanya maamuzi ukiwa na hasira, kwani kuna watu walipofanya maamuzi wakiwa na hasira, walipokuja kutulia, walikuja kujutia maamuzi yake. Sasa nikupeleke kwenye kipande cha pili. Moyo wowote wenye hasira ukikaa hapo muda mrefu bila kushughulikia chanzo cha hasira hiyo, moyo huwa una tabia ya kuvunda, huwa una tabia ya kuchacha, una tabia ya kuharibika. Kwa wale waliowahi kutengeneza juisi wanaelewa, juisi ikikaa muda mrefu bila kutumika inabadilika jina kutoka kwenye kuwa juisi na kuwa pombe. Kwa hiyo hata kwenye hasira kuna ajenda hiyo. Unaporuhusu moyo wako ukae muda mrefu na hasira na vinyongo na hilo fundo bila kutatua, bila kutafuta suluhu, bila kufanya matengenezo, anasema ile hali iliyoko kwenye moyo inaharibika, kwa maana ya kuchacha na kuvunda. Na hiyo hali ya uvundo wa moyo ama kuchacha kwa moyo kunakotokana na makwazo kunazalisha bidhaa namba 2 inayoitwa uchungu. Kwa unatoka kwenye kukwazwa unaingia kwenye hasira. Ukitoka kwenye hasira unaenda kwenye uchungu. Hebu kila mmoja aseme uchungu. Rudia tena, sema uchungu. Sasa kwenye uchungu kama ajenda ama bidhaa namba 2 ya kiwanda cha kutokusamehe, anasema hiki ni kiwango cha juu sana cha mtu mwenye hasira. Kwa hiyo mtu mwenye hasira daraja lake la juu ni uchungu, na anasema hali hiyo huambatana na hisia kali kimaumivu ambazo zimetokana na kukwazwa kwenye moyo wake. Anasema hizo hisia kali ama hizo hisia kubwa husababisha mashambulizi kwenye mwili kiasi ambacho mtu mwenye uchungu anakuwa kama amepigwa ganzi. Yanaonekana hasira muda mrefu haijashughulikiwa, imechacha, imekuwa uchungu kule ndani kwenye uchungu, kwa sababu ni hasira ya kiwango cha juu na imekwisha kuchacha. Anasema yale maumivu ya kihisia yanasababisha mwili kuwa na ganzi. Na si hivyo tu, hata uwezo wa ufahamu na akili unaathirika kwa mtu mwenye uchungu.
Na ndio maana mtu yeyote mwenye uchungu, hata maamuzi yake mara nyingi huwa sio sahihi. Kwa nini? Moyo umevurugika, akili imekosa utulivu, lakini mwili umelemewa na zile hisia kali, na saa zingine hata utu unapotea, huruma za kibinadamu zinaondoka kabisa. Anasema ni mahali ambapo mtu mmoja anaweza akafanya ukatili kupita maelezo kwenye uchungu. Ni mahala ambapo mtu anaweza akafanya ubaya ama anaweza akafanya hata yamkini unyama kwa mtu aliyemsababishia hiyo hali ya kuwa na uchungu. Kwa hiyo kukaa na hasira muda mrefu sio sifa, ni kujiongezea ama kujipeleka karibia na matatizo. Na ndio maana bila kujali umeumizwaje, tengeneza mapema kabla moyo haujaharibika. Twende kwenye kitabu cha Waefeso ambayo jana nilisema nikasema tutajifunza tutakapoingia kwenye kipengele cha pili. Waefeso ule mlango wa 4. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 26. Waefeso 4 mstari wa 26. Uone namna ambavyo Biblia imeandika. Anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Unakumbuka hichi kipande nilikizungumza? Nikasema kama Biblia inasema muwe na hasira msitende dhambi, tafsiri yake ni nini? Maana yake hasira inaweza ikawa ni chanzo cha kutenda dhambi. Mathalani, mmekwazana na mtu halafu hasira ikafurika, hasira ikaongezeka, unaweza ukashangaa umetukana, unaweza ukashangaa mmepigana, unaweza ukashangaa mmepishana. Yote hayo yanakufanya usitende haki ya Mungu. Na ndio maana nenda kwa watu wanaoumizana. Hawaumizani kwa sababu wanataka, kuna mahali hasira iliwalemea. Kwa anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Unaweza ukasema Mungu ameruhusu tuwe na hasira. Angalia tahadhari aliyoiweka pale chini, ni kubwa kuliko hasira yenyewe. Kwa hiyo mimi ningekuambia pambana moyo wako usiwe na hasira. Kwa nini? Mahali penye hasira uko uwezekano wa kujikuta umetenda dhambi. Sasa hebu tuangalie, tukiache hicho kipande cha hasira ambacho tumekisema jana. Anasema jua lisichwe. Hiki Kiswahili cha wenzetu wa pwani, wa bara, hiki kinawashindaga kweli. Jua lisizame na uchungu wenu bado haujawatoka. Sasa hicho nadhani utanielewa. Kwa tafsiri nyingine anasema kwa upande wa hasira hatujapewa muda kwamba unatakiwa ukae na hasira muda gani, lakini kumbuka, anasema muwe na hasira msitende dhambi. Kwa hiyo ukiendekeza hasira, uwe na uhakika unaweza ukawa ni mlango wa kufanya dhambi. Kwa hiyo shughulikia hasira. Sasa hapa anasema jua lisizame na uchungu haujaondoka. Tafsiri yake ni kubwa. Anaposema jua lisichwe na uchungu moyoni, kwa hiyo kiwango, muda na kipindi ambacho moyo unaweza ukastahimili, moyo unaweza ukavumilia, moyo unaweza ukabeba hali ya kuwa na uchungu ni masaa 12, kwa sababu toka kuchomoza kwa jua mpaka kuzama ni masaa 12. Kwa hiyo ndani ya masaa 12 shughulikia uchungu. Nikuulize mwenzangu na mie mwana kwetu, umekaa na uchungu miaka mingapi? Kama Biblia imesema jua lisizame, wewe angalia huo uchungu ulionao. Kuna watu hapa wana siku nzima, kuna watu hapa wana masaa 24, wengine wana wiki, wengine wana mwezi, wengine wana miaka. Ana uchungu moyoni. Nini? Kuna jambo aliumizwa, na wakati huo ana uchungu, hana mpango hata wa kulishughulikia. Acha nikwambie neno ambalo hutalipenda, utakufa mapema. Usininunie, nakwambia wewe. Narudia, utakufa mapema. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Uchungu masaa 12. Hasira ukiendekeza itakuingiza kwenye dhambi. Kwa namna nyingine tungeweza kusema uchungu na dhambi, uchungu na hasira havijaruhusiwa kukaa kwenye maskani yanayoitwa moyo wa mtu. Kwa nini? Vina matokeo hasi. Hebu niendelee sasa kidogo. Kumbuka, ndani ya muda huo upi wa masaa 12 ambayo kabla jua halijazama, unapaswa uwe ndio muda sahihi, sio wa kusikilizia maumivu ya uchungu. Huo muda unapaswa uwe ni muda sahihi wa kutafuta suluhu, wa kutafuta kusamehe, wa kutafuta kuachilia. Masaa 12.
Kwa sababu usipotafuta namna ya kuvuka unajiingiza kwenye tatizo lingine. Kwa masaa 12 tafuta kupatana na ndugu yako aliyekusababishia uchungu. Tafuta kupumua, tafuta kuachilia, tafuta kusamehe. Na nilikwambia moyo wa mtu unaosamehe unapumua, unatua mzigo, unafika mahali unakuwa ni mwepesi. Tulijifunza hili somo tukiwa Keko. Bahati mbaya sikujua kwamba walioko mbele yangu mmoja wapo ni daktari. Kwa wakati ninazungumza nikagusa na hiki kipande nikasema hivi, nikasema bado ninafanya utafiti, sijajua uhusiano uliopo kati ya uchungu na mapigo ya moyo kwenda haraka. Yule daktari akaniangalia akajua kuna mahala anahitaji kusaidiwa huyu ndugu. Sasa mimi sijasomea udaktari. Kwa nilipotoka yule daktari akamwambia njoo. Akamwambia unajua mimi daktari? Nikamwambia nashukuru sana, nilikuwa natafuta mtu wa kada ya kwako. Akamwambia kile ulichozungumza wacha nikwambie. Anasema upo ushirika wa karibu sana kati ya uchungu na mapigo ya moyo kwenda haraka. Kwa akanifundisha vitu vifuatavyo. Twende darasani sasa. Hivi sio vya kwangu, ni vya daktari. Akasema unapokana uchungu muda mrefu moyoni, hicho huwa ni kichocheo moja cha mapigo ya moyo kwenda kasi, mapigo ya moyo kwenda haraka. Oh, nisije nikasahau. Yule mtu aliyetoka Kigamboni yupo? Yule dada wa Kigamboni, usiondoke, tuonane baadaye. Anasema ni kichocheo cha mapigo ya moyo kwenda haraka, na ndio maana ukikwazwa halafu ukashikilia huyo mtu kifuani, angalia kinachotokea, kashike kifua, utashangaa mapigo yanaenda kama mdundiko, ujue tayari kuna kitu hakiko sawa. Sasa akasema mapigo ya moyo yanapoenda haraka, kuna vitu viwili vinatokea, presha ya juu ama presha ya chini. Akaniongezea kitu kingine, akasema ni afadhali presha ya juu. Presha ya chini ikishamkamata mtu hahitaji masaa mengi kukata roho. Unaona ulivyonenonia? Nikamwambia daktari, endelea kutoa madini mengine. Akasema kwa hiyo tuna watu wengi wenye presha. Kisa ni nini? Alipoumizwa akakana hiyo hali ya maumivu, ikasababisha hasira. Hasira ikapanda ikaenda kwenye uchungu, uchungu ukamsababishia mwendo kasi wa mapigo ya moyo, presha ikapata shida. Na wengine, na bahati mbaya, kumbuka mpaka leo hakuna kidonge cha kuponya presha. Wejifanye kama husikii. Narudia tena, hakuna kidonge cha kupona presha. Ukiruhusu presha iingie, una kazi. Kiswahili cha wenzetu, unalo hilo. Kwa hiyo kwenye maisha ya kwako unaweza ukaona kusamehe ni bora zaidi kuliko kujifanya wewe gangwe ukashambuliwa na ugonjwa wa presha. Na kuna watu tayari hapa mna presha. Yaani tunazungumza, yaani nikisikia taarifa mbaya mapigo yanaenda haraka, ujue tayari. Naona mlivyoninunia. Cha pili akasema moyo wa mtu uliokaa muda mrefu na uchungu, anasema unaenda kwenye vichocheo kwenye mwili, vinaenda kusemesha ile nyongo. Nyongo inatema kwa wingi sana, kiasi cha nyongo. Na ile nyongo inapotema kwa wingi, kumbuka mtu mwenye uchungu kwanza hata ladha ya chakula haisikii. Lakini kumbuka tulikotoka, kuna kile nilichokuambia kinakaba hapa, fundo, kinakufanya saa zingine hata chakula kisipite. Kwa fikiria, usikii hamu ya kula chakula, halafu kuna kitu kimekaba hapa kwenye koo, huli, halafu wakati huo huo una uchungu na nyongo imetema. Kumbuka nyongo ni acid, inapotema kwenye utumbo, inaposafiri kwenye ule utumbo kule ndani, anasema ikikutana na mahali popote palipojeruhiwa, madamu ni acid, inachimba hilo eneo. Na ndio maana nenda kwa watu ambao wana vidonda vya tumbo, akikasirika ama akiwa na uchungu, maumivu ya tumbo yanaanza. Kwa nini? Nyongo inatema zaidi, na ikipita kwenye utumbo isipokuta chakula, inaenda moja kwa moja kwenye ukuta wa ngozi ya nyama ya utumbo wa ndani ambao ni laini sana. Ukikutana na kama kulikuwa na mchubuko ama ule ulaini wenyewe unachimbwa na ile acid, vidonda vya tumbo. Tangazo la pili, hakuna vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo mpaka leo.
Magonjwa mawili yanayotokana na kutokusamehe hayana dawa. Hakuna dawa ya presha, hakuna dawa ya vidonda vya tumbo. Usininunie, naongea na wewe. Kwa hiyo kuendekeza uchungu ndani ya moyo ni kuruhusu presha na vidonda vya tumbo. Kiswahili kikubwa ni kuruhusu ugonjwa kwenye mwili wako usiokuwa na tiba. Na sisi tunakuzika, na nilikwambia tukikuzika, tukitoka makaburini, tukirudi tunaoga, tunakula ubwabwa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunapozungumza habari za sayansi inachosema, cha kwanza nimesema ni kichocheo cha vidonda vya tumbo, cha pili pressure, cha tatu ni matatizo ya moyo. Matatizo ya moyo. Nikamwambia daktari, hapo sikuelewi. Akamwambia sikiliza, ule moyo unapofanya kazi kwa haraka zaidi ya ule mfumo wake ulioandaliwa kufanya. Akasema, si nimekwambia moyo unaenda haraka? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo unadunda kwa spidi, maana yake utajikuta huyu mtu anaye uoverdose moyo, moyo unatanuka. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili akasema moyo unapoenda haraka unasukuma damu nyingi kwa wakati mmoja, tofauti na kiwango ama kiasi cha damu inayotakiwa kusukumwa. Akasema hatari yake ni hii: damu ikisukumwa kwa wingi ikaenda kwenye mishipa ile midogo midogo. Kumbuka ngozi ama ukuta wa mishipa inayosukuma damu ni milaini sana. Akasema na hususani ya kichwani, ikipelekewa damu nyingi kwa wakati mmoja, ikashindwa kustahimili kutunza kiwango cha damu, ikipasuka, ile tone la damu likadondokea ubongo, umeisha. Nikasema daktari, vingine viache, hivyo tu vinatosha. Umenisikia nilichozungumza? Kwa hiyo tukizungumza uchungu ni kichocheo moja, vidonda vya tumbo, presha, matatizo ya moyo. Lakini akaenda mbali zaidi, akasema hili bado linafanyiwa utafiti, lakini bado kuna ukweli na uhalisia kadhaa. Akasema wataalamu wa afya wanasema baadhi ya kansa, sio zote, baadhi ya kansa ni matokeo ya mtu kukaa muda mrefu na uchungu moyoni. Nikasema ninakuelewa. Umeshaona magonjwa yote yanayotokana na moyo wa mtu wenye uchungu hayana dawa. Kwa hiyo kuendekeza, kujilemaza, kubeba uchungu moyoni na kwa kujidai kwamba unaweza, wewe ni bingwa na ni gangwe, unaruhusu magonjwa haya yashambulie mwili wako. Kumbuka, unapokaa muda mrefu na hali ya uchungu moyoni, zile hisia kali zisiposhughulikiwa zinapandisha daraja lingine. Uchungu unasababisha mtoto wa tatu ama bidhaa namba tatu ambayo inaitwa kisasi ama visasi. Kwa hiyo moyo wa mtu umekwazwa, umesababisha moja, hasira. Umeandika namba moja, hasira. Tumeizungumza jana. Lakini usiposhughulikia hiyo hasira, ikichacha inazalisha uchungu. Ndiyo tulioizungumza leo. Uchungu ukikaa muda mrefu usiposhughulikiwa unazalisha kisasi ama visasi. Sasa kwenye mfumo wa kibinadamu, mzazi anazaa mtoto. Kwenye mfumo wa kutokusamehe, mtoto anazaa baba. Na ndio maana hasira ni mtoto, anamzaa baba yake anayeitwa uchungu, anamzaa babu yake na hasira anayeitwa kisasi ama visasi kwenye maisha ya mtu. Sasa wacha nikufundishe habari ya kisasi. Anasema kisasi ama visasi, anasema hili ni kusudio la mtu mmoja kulipa ubaya. Kuna jambo limekuumiza, kuna jambo limekukwaza, umekaa nalo muda mrefu, limesababisha hasira, limekaa huko ndani likasababisha uchungu, hatimaye linakupeleka kwenye hatua ya kukusudia kulipa ubaya. Na hasa mahali ambapo unaona umeonewa ama uliponenewa ama mahali ulipotendewa ubaya. Anasema hii ni hatua ya moyo ambayo baada ya kukwazwa na kuumiza, moyo unaharibika. Si tu moyo unavurugika, hapa moyo unaharibika. Moyo unalemewa na zile hisia kali kiasi cha kwamba moyo huo Hauwezi tena kujidhibiti. Moyo uliofika kwenye kiwango cha kisasi, hauna ile self control, hauna ile namna ya kujitawala, hauna ile namna ya kujizuia. Una maamuzi ya kufanya chochote tena bila kuhesabu gharama. Moyo wa mtu uliofikia kwenye kisasi anaweza akafanya vitu ambavyo hata ye mwenyewe akitulia baadaye unashangaa, hivi ndio wewe uliyefanya? Ndio wewe uliyefanya hivi? Hata yeye mwenyewe ambia sijui. Nilikuwa na kesi moja ambayo ndugu yangu, ni ndugu yangu kabisa, alipooa wamekaa muda mchache kwenye ndoa yao, dada akasema nataka kujiendeleza, nilikuwa na malengo ya kwenda nje, kwa nini naenda kusoma nje? Inaonekana baba alimkubalia, lakini sio kwa moyo wa hiari. Unajua kwenye ndoa nilikwambia kuna changamoto nyingi sana. Unapokuwa na jambo kuna kusema, yaani unaweza ukasema jambo, lakini pia kuna kushirikisha, lakini pia kuna kujadiliana. Umeona hayo maneno? Kwa mfano naweza nikwambia ninaenda mara moja kunyoa nywele. Hapo kwanza sijaomba ruhusa, nimesema. Hivi nimeeleweka nilichosema? Kwa sababu hata unapoenda kunyoa nywele, omba kibali. Ukishaoa na kuolewa, wewe huna mamlaka juu yako. Sio mwenzako anashangaa tu haupo. Haiendi hivi. Na ndio maana ambao hamjaoa na kuolewa, msije mkafikiria tu kinani tu. Kuna kupoteza uhuru kwa ajili ya mwenzako. Hawataki kuelewa. Unajua kuna watu hapa wameenda kushabikia Simba leo. Ni Yanga? Yeah. Ninajua wako watu ambao wako tayari kuacha semi na kwenda kwenye Yanga, na ujue hiyo sio roho nzuri pia. Wameshaninunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ndoa, unapoingia kwenye ndoa lazima ukubali kuuza utu wako kwa bei rahisi. Yaani uhuru wako unaishia mahali pua yako inapoishia, na pua ya mwenzako inapoishia ndio uhuru wake unaishia. Mimi nilikuwa sio tu mshabiki, mimi ni mchezaji wa mpira. Unaweza ukaelewa nini maana ya mchezaji wa mpira alafu timu inacheza yeye yuko kwenye semina. Ujue Mungu amenitoa mbali. Kwa ilifika mahali taratibu nikaanza kuacha. Lakini taratibu kwa nafasi nilionayo nikajikuta kuna vitu havijakaa sawa. Sikukatazi wewe, kila mtu kwenye nafasi yake. Lakini pia baada ya kuoa nikakutana na hiyo ajenda. Mwenzangu hapendi mpira. Kwa saa zingine kumwaga kwamba unaenda kwenye mpira inakuwa ni ngumu. Sasa kwa sababu uhuru unaishia kwenye pua, unasikia watu wanashangilia alafu kimoyo kinakuuma, inabidi uvumilie. Acha haya mambo haya. Kule kijijini ilikuwa kama kuna mpira kijijini ilikuwa inapigwa filimbi. Yaani ulikuwa nikisikia filimbi nasikia mpaka kichwa kinachanganyikiwa. Tulikuwa tunakosana sana na mzee, lakini baada ya ndoa unakaa unatulia nyumbani. Hivi nimeeleweka ninachosema? Lakini pia kuna vyakula ambavyo yeye kwao alikuwa anapenda. Alipokuja amekutana na baba ambaye hapendi. Hata ukipika ukafurahi. Na ndio maana watu wanasemaga, wewe Mnyakyusa. Mimi ni Mnyakyusa kweli, lakini sipendi ndizi. Umesikia hiyo sentence? Sasa nimeoa na sipendi ndizi kwa sababu baba yangu alikuwa mfanyakazi serikalini, kwa hatukukulia Unyakyusani. Kwa tumekulia mkoa ambao chakula chao walichokuwa wanakitumia ni viazi mviringo, hivyo vya chips. Mimi nichemshie, nifanyie chochote, ninapenda vile viazi kuliko maelezo. Ndivyo tulivyokulia. Hivi nimeeleweka eh? Sasa nimeoa binti wa Kinyakyusa amezoea ndizi. Alipokuja nikamwambia anapika na weka na kinambia wala. Kaka jikuta naye inabidi aingie line, aanze kupenda viazi. Sasa si ni kwa kupenda, kwa sababu mpaka leo sijamuuliza anapenda au inabidi uhuru wake uishie kwenye urefu wa pua. Sasa na mimi nikubali kula gharama. Siwezi nikachomoka kwenda kwenye mpira, na saa zingine kwa sababu ya utumishi na huduma, hata saa zingine hujui na matokeo ya timu yako huko kwenye huduma kama sasa hivi. Sio jambo jepesi. Nilichotaka nikiachilie ndani ya moyo wako ni nini? Yule ndugu inaonekana alimruhusu mke wake kwenda kusoma, lakini si kwa moyo. Kwa nini? Kuna wakati unaweza ukadhani mwenzi wako amekuelewa, kumbe hujamshirikisha ili kusikia mawazo yake.
Umeamua kutamka, ninaenda kuwasalimia nyumbani, hiyo sio ombi, umesema. Lazima tushirikishane. Unajua kuna ajenda hii nyumbani, kuna kikao na mimi ninatakiwa nihudhurie, kwa nilikuwa naomba kwa ridhaa yako niruhusu niende. Na mimi nikueleze, hautaenda leo hata kama kuna kikao, kwa sababu kuna 1, 2, 3, utaenda muda mwingine ama wapigie simu. Huko ndo kushirikishana. Lakini wewe umepewa taarifa halafu nakuja tumeamua kufanya hivi, huko sio kushirikisha, ni kusema. Na hakuna kitu kinachovuruga ndoa nyingi kama kuamua kufanya jambo la upande wenu ama mahali pengine bila mwenzi wako kushiriki kwenye mjadala wa kimaamuzi, hata kama kikao hicho ni muhimu sana. Sikia mawazo yake. Saa zingine hata ukisikia akisema nenda, hajajadili chochote, jiulize mara mbili mbili. Ndicho kilichompata huyu mama. Kwa hiyo kaka akamwambia, kwa ulikuwa umepanga kabla hatujaoana? Akamwambia ndio. Mbona hukunishirikisha? Akamwambia ndio ninakushirikisha sasa. Unanishirikisha sasa hivi wakati nimeona tayari michakato ya safari imeanza? Akamwambia ndio. Akamwambia nakutakia safari njema. Akamwambia asante. Kikao kimeisha. Yule mama anajua baba amekubali, kumbe baba ana kinyongo. Unapoamuaga mnakubaliana nani? Usijifanye usikii, naongea na wewe. Mna mchango wa kutaka kujenga nyumba kule nyumbani, unaliletaje kwa mumeo au kwa mkeo? Mna vikao vya familia, unaviletaje kwa mumeo au kwa mkeo? Mnataka kufanya tukio fulani, mume wako ameshirikishaje ili kuwa na ridhaa ya kukuruhusu? Kwa sababu kukuruhusu nenda ni neno la baraka pia la kimafanikio. Unaona nyundo inavyopiga, unaona unavyochomokaga, unajifanyaga mjanja. Ni kosa kwenye ndoa. Mwambie jirani yako haufanyagi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kaenda yule binti, ameenda kula kasoma degree yake ya kwanza, akaunganisha na degree. Alafu anampigia simu, yuko kule Marekani. Akamwambia unajua my honey, my carpet, my chips, nimeamua kuongeza na degree yangu ya pili. Akamwambia sawa. Wakati huo sasa alikuwa hawamjui Kristo. Mume wake huku kumbe tayari ameshaingiza bindogo. Sasa watu hawakunyimi vyote. Wakampigia simu. Alafu unajua kuna watu bwana kwenye umbea, watu wako tayari hata kuingia gharama bila kutumwa. Wakatafuta namba za huyu mama akiwa Marekani, wakampigia simu, mwenzako huku kashachukua mwingine na mfanyakazi wa ofisini hapa hapa. Ile mama ikalipuka, akampigia mume wake kumuuliza, akamwambia hizo ni taarifa za watoto. Lakini kimoyomoyo akamwambia, si ulijifanya mjanja, unaondoka bila kunishirikisha. Na hawa watu walifunga ndoa kanisani. Baba na mama walikuwa wameshikiliwa na yule mtoto kwa sababu ndiye anayetunza familia. Tunasoma, tunajifunza habari za kama misingi ya familia ikiharibika. Kuna wazazi hapa mmepoteza nafasi zenu tu kwa sababu unatunzwa na watoto, umewekwa mfukoni. Mtoto ndo anaitwa baba. Ni mbaya sana. Tu kwa sababu analeta mchele, analeta nyama, analeta kila kitu. Husemi, hufurukuti kwa huyo mtoto. Kwa yule binti akampigia simu baba mkwe na mama mkwe, akamwambia nimesikia fulani, akamtaja jina kwamba ameoa mke mwingine. Akakataa kabisa. Huku ikaendelea michakato, wakaenda kwenye kanisa, usiniulize kanisa gani, wakaenda akafunga ndoa. Kumbuka wameshafunga ndoa ya kwanza kanisani, ya pili kaenda kufungwa kanisani kabisa. Usiniulize ilikuwaje, na mimi sijui mpaka leo. Na baba na mama wameweka saini kwenye vyeti vyote. Mmesikia kina mama na kina baba. Yule binti kikaendelea kumkera. Siku moja akafunga safari kimya kimya, alivyopata kalikizo ka wiki moja na kitu, kapanda ndege kuja Dar es Salaam kimya kimya, akaja akaenda moja kwa moja kwenye nyumba yake. Yaani tunachomshukuru Mungu, bi mdogo alienda sokoni kununua vyakula. Kwa walipishana dakika chache sana, ameingia amekuta mume wake yuko chumbani, amejilaza anapumzika na mlango uko wazi, ana uhuru, hajui chochote. Sasa unajua wadada mkishahamiaga kwa mtu, nilikwambia siku ile, unaanza kuacha wigi, unaacha sendo, na sasa hivi kuna watu hapa wameacha huko, niliwaambia toka Jumapili, mpone kwa jina la Yesu. Kule binti ameingia kwenye chumba chake, anagundua kuna mazingira tofauti. Sasa na yule dada kwa sababu alikuwa juu ameacha nguo na kila kitu, akamkuta mume wake amelala kitandani. Akamwambia, nilikuuliza kwamba umeoa, uliniambia.
Zilikuwa purukushani kule ndani. Moyo umefika mahali umevuka, hauko kwenye hasira, hauko kwenye uchungu, uko kwenye kisasi. Walipurukushana na ule baba. Nakumbuka mtu mwenye kisasi, hata kama ni mwembamba, anaitwa kimbaumbao, sijui nguvu zinatokaga wapi. Alipambana na mume wake bausa mwenye kitambi, mpaka mume wake alinyosha mikono, akaporomonyoka na bukta na singlet, anakimbia kwenda kuita polisi. Yule mama akatafuta nondo na nyundo, alibonda kila kitu kinachoitwa cha kioo, kuanzia flat screen kubwa ya nchi kubwa kuliko zote imekaa kwenye ukuta mzima, ilishushwa chini na nondo. Akapiga, walikuwa wamejenga ghorofa yao na aluminium, kila kioo kilivunjwa vunjwa, makabati ya vioo yamevunjwa, maaskari wanakuja, limebaki kama gofu. Sema kisasi. Hii nyumba wametumia gharama kubwa sana kujenga na mume wake, lakini wakati wa kisasi haangalii gharama. Maaskari walikuja wawili wakapambana naye, wakanyosha mikono, wakapiga radio call, jamani, tuongeze nguvu, huyu binti ana nguvu kuliko maelezo. Unakiangalia kibinti chenyewe wala hakijai hata mkononi, lakini ana nguvu kupita maelezo. Usiwaonee hawa vimbaumbao, subiri wakiwa na visasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa polisi wakaongeza idadi ya watu wakamkamata. Kesi ilikuwa ngumu sana sana. Sasa sitaki nikupeleke huko, nilichotaka uone kisasi. Hebu rudia kusema kisasi. Ni kipindi kigumu sana kwenye maisha ya mtu, moyo wake ukiwa na kisasi. Anasema moyo unakosa na unashindwa kabisa kuwa na maamuzi sahihi. Huyu binti angekuwa hajaumizwa hivyo, yamkini angejua ninachofanya ni hasara. Ninavunja hii TV ni hela, ninavunja hivi vioo ni hela, ninalivunja hili kabati ni hela. Moyo huo unabadilika, unakuwa kama mnyama, utu na ubinadamu unakufa kabisa. Hapa hakuna hata tone la huruma. Anafanya vitu kuliko maelezo, kupita akili za kawaida. Kusudio la moyo uliofikia hatua hii ni kuumiza. Kusudio la moyo uliofika kwenye hatua hii, uko tayari kuharibu bila kujali gharama, uko tayari kuua ama kujiua mwenyewe bila kujihurumia. Binti mmoja tulipokuwa chuo, ilikuwa ni desturi, nadhani ni vyuo vingi na shule nyingi za sekondari, kwamba form 1 wanapoingia wale walioko juu wanaanza kutafuta wachumba. Na mimi mara zote huwa naambia mchumba yoyote shuleni ni wachache sana ambao wamewahi kufanikiwa na huo uchumba. Asilimia kubwa ni michezo na mizaha mikubwa kuliko uhalisia. Kwa tulipoingia mwaka wa kwanza, huyo dada tukashangaa ameambatana na huyo mwaka wa pili, kila wanapoenda wameshikana mikono. Si mnajuaga nyinyi, mnadhani kushikana mikono ndio kupendana. Wanatembea pamoja kila kona. Ambia, aise, kama mapenzi yako hivi, aise ni mazuri kweli. Tumemaliza mwaka tukashangaa ghafla ile namna ya kuongozana haipo tena. Basi wafuatiliaji wakaamua kudukua. Si unajua kuna wambea ambao hawatumwange, nilikwambia. Wakaamua kufuatilia, mbona hatuoni ule ukaribu? Kuja kugundua kumbe walipokuja mwaka wa kwanza wengine, yule kijana akatafuta mwaka wa kwanza mwingine, na huyu mwaka wa kwanza akawa mjanja, akamwambia kama unataka mahusiano twende kajitambulishe nyumbani, tujuane, tujue kabisa nini kinachoendelea. Akamchukua akampeleka nyumbani kwao, akapeleka barua na vitu vingine, akamvika na pete, akalipa na mahari. Kwa hiyo akawa anasubiria tu harusi. Mwenzangu na mie yuko kwenye status na mnavyojua kuposti vitu, akaambia wewe unayeposti huyo kwamba ni mume wako mtarajiwa, ni mume wa mwenzako, tena mlipa mahari. Akaambia mnasemaje? Akamwambia ndio. Akaanza kufuatilia, nenda huko kwenye mitandao, anaenda kudukua na ye picha, anakutana picha zimepigwa tayari, binti wa watu mwingine ameshavikwa pete. Kaambia ndo maana. Unajua kilichotokea? Alipanda gorofa ya 11, alijidondosha, tuliokota nyama, sio mtu. Message aliyoiandika, nimeamua kujiua kwa sababu niliyempenda ameamua kunisaliti na kuniacha. Moyo wa kulipa kisasi ni mahali pale pale ambapo alipokuwa na akili timamu alikuwa akipanda na ogopa mpaka kupanda, lakini moyo ukishaharibika unapaona ni pafupi na hapawezi kuondoa uhai wako.
Tulizika na mwenzake akaolewa na maisha yakaendelea. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo uliofikia hatua ya kulipa kisasi, ni afadhali ukutane na simba porini, kama ameshiba anaweza akakuhurumia, kuliko moyo wa mtu anayetaka kulipa kisasi. Moyo huu ni moyo hatari sana, hauna chembe ya huruma, umebeba ukatili kupita maelezo. Nikupe baadhi ya mifano ya matendo ambayo yanaweza yakawafikisha watu kwenye hatua hiyo ya kulipa kisasi. Yako baadhi ya maeneo. Angalia kwa mfano, kuachwa kwenye mahusiano ambayo umekaribia ndoa. Mioyo ya watu wengi na hasa wadada inafyatukaga, haikagi mahali pake. Wanafanyaga maamuzi magumu na mazito sana, na wengine si tu maamuzi, akili inaruka, mnashangaa mna kichaa kabisa. Nini? Alipenda mahali katendwa, alipenda mahali kaumizwa. Halafu na kwa sababu alitangaza kila mahali na kila kwenye mtandao, kila mahali alibandika picha, wamebandika wanatembea pamoja, wamebandika wanavalishana pete, amebandika. Sikiliza, sio wote wanaokutazama kwa jicho jema. Watu wengine kwenye maisha ya kwako wanahitaji kuona matukio, sio tarehe za kwako za matukio. Ana mlivyo nenonia. Acha kutangaza mambo yako kwenye mitandao, si kila mtu anayekutakia mema. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo lingine, inawezekana mtu amekataa ujauzito. Maamuzi ya wamama hawa walioachiwa huo mzigo wa ujauzito huwa si mepesi, na wengine wanatamani kulipa kisasi kwa ajili ya hilo tukio. Matendo ya ubakaji, mauaji ya ndugu wa karibu, kufukuzwa kazi bila sababu, na ndugu waliosababisha ufukuzwe ni marafiki zako tena uliowasaidia, na wakati huo huo wewe ndiye tegemeo la familia. Lakini tukio lingine, kudhulumiwa mali na ndugu wa marehemu, na hasa wajane na yatima, ni baadhi ya matukio ambayo yanawafikisha watu kuamua kulipa kisasi. Sasa kumbuka, moyo unaolipa kisasi manake umeshaka huko ndani, umevurugika kabisa. Na wengi katika hii hatua huwa wanatamani kufanya matendo ya kudhuru. Wengine wanataka kuangamiza, wengine wanataka kuua na kujiua wenyewe, wengine wanatamani hata kuloga kwa waganga wa kienyeji, wengine wanatamani kuharibu na kuvuruga kila kitu. Na kuna watu wako hapa wanawaza kufanya hivi. Usifanye kosa hilo hata siku moja. Kumbuka, kisasi sio kazi yako. Mwenye kisasi ni Mungu mwenyewe. Mwachie Mungu alipe kisasi kwa ajili yako. Hebu soma pamoja na mimi kitabu cha Warumi 12 mstari wa 19. Warumi 12 mstari wa 19. Uone kilichoandikwa kwenye hilo eneo. Warumi 12 mstari wa 19. Biblia imezungumza maneno mazito sana. Anasema, wapenzi, msijilipize kisasi. Narudia tena, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo unapoacha kulipa kisasi, unaipisha ghadhabu ya Mungu. Unampa Mungu nafasi ya kushughulika na mbaya wako. Anasema ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, maanake Mungu ni juu yangu mimi nitalipa, anena Bwana. Anayepaswa kukulipia kisasi sio wewe, ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kazi ya kisasi sio ya kwetu. Umedhulumiwa sawa, umeachwa kwenye mahusiano sawa, umefanyiwa kituko kazini, umefukuzwa kazi sawa, ipisheni ghadhabu ya Mungu. Unisikilize, unapoamua kunyamaza na kusamehe na kuachilia, huo sio ujinga. Anasema huo sio unyonge, anasema huo sio uzembe, bali unampa nafasi mwenye kazi yake ya kulipa kisasi, kulipa kazi kisasi kwa ajili yako. Ni kweli umeumizwa, ni kweli moyo wako umeuma, moyo wako umelaluliwa, umetendewa mambo ya hiana na ya aibu, lakini umeamua kunyamaza, umeamua kusamehe, umeamua kuachilia. Sio ujinga, wala sio uzembe, wala sio unyonge. Watu wanaweza wakakuona hivyo, lakini kiroho wewe ni shujaa, unampisha mwenye kulipa kisasi kufanya kazi yake. Sasa wakati tunajenga nyumba yetu ya kwanza, tulikuwa na ugeni mwingi sana kwenye ujenzi.
Kwa saa zingine fundi akisema tuko busy, mimi niko kazini na mke wangu yuko kazini, kwa tukitoka asubuhi mnamwachia hela, mnamtumia hela. Nafika mahali anapiga simu, zimeisha. Unatuma tena. Sasa unajua ndivyo ilivyo. Kumbe kuna vitu ambavyo mafundi ukiwaachia, kama mafundi wako huku watanielewa. Siku hizi mimi nikikupa nafasi ya kujenga ni mguu kwa mguu, na mimi nimejifunza. Hata kama ni kwenda kununua rangi, nitasitisha mambo mengine ambayo sio lazima. Mguu na mguu. Sikiliza, unayejenga usimwachie kila kitu fundi. Hawako hivyo. Na huyu aliyenijengea ni mlokole na ni mpendwa na nena kwa lugha, lakini alinipiga mpaka nikaita po. Kama wako mafundi wanajua wanavyovifanya. Hatuelewi. Kwa kafika mahali akajenga kama alivyojenga. Alipofika amemaliza kwenye mpaka kwenye linta, akamwambia sasa bwana unahitaji kuwezeka. Vipi unaweza mwenyewe? Akamwambia siwezi, lakini nina vijana wangu. Mimi bwana ni fundi wa muda mrefu. Kwa akatuletea kijana kaezeka mwenyewe, akaezeka kila penye jointi panavuja. Kama ametuletea ametubambikizia. Kafika wakati wa kutaka kuweka ceiling board. Ya tunahitaji kuweka ceiling board. Akamwambia haina shida, kijana aliyewapaulia ndo huyo huyo. Sasa nadhani yule kijana akasoma, akaona jamaa wa shamba hawa wanahitaji kulizwa hawa. Kwa tukampa, tulikuwa tunaenda kwa awamu, tukampa hela ya kwanza ya vifaa, akaenda kaleta. Japokuwa alipoleta ceiling board, si unajua na ule ushamba wa nyumba ya kwanza. Ninaishika ile ceiling board naona kama vile inatepeta. Kama mbona ceiling board hii, kuna joto tulipokuwa kwa nyumba kupanga tulimalizia mahali fulani na sisi. Nikamwambia mbona ceiling board haifanani na kule tulikokuwa tumejenga? Mbona kama na wasiwasi? Akamwambia hapana, inawezekana si kwa nini, tukajipa moyo na tumeshanunua. Kwa akaleta ya kwanza. Awamu ya pili ndio ilikuwa eneo kubwa kuliko la kwanza. Kwa akapewa hela nyingi kuliko za kwanza. We, hakurudi tena. Tumempa hela asubuhi, alituahidi saa 7 atarudi, imefika saa 7 hajarudi, saa 8 hajafika. Tunampigia simu, ambia kuna jambo ninalifuatilia nitalileta. Imefika saa 9, saa 10 simu haipatikani. Mlokole kaibiwa. Usije ukadhani tuna moyo wa chuma. Tunafundisha hapa kusamehe. Kuna wakati na sisi tunapitia kwenye majaribu. Unafika mahali naambia Mungu nisaidie. Nilikwambia toka siku ya kwanza na sisi tuko darasani. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Imefika saa 12 simu haipatikani. Kesho yake asubuhi yule aliyemleta ndo anakuja, nadhani alikuwa na shughuli nyingine. Anambia mzee, ndugu toka jana tumempa hela. Kabia kiasi gani tulimpa? Nadhani kwa karibia milioni. Tumempa kwa ajili ya kununua vifaa, hajaonekana toka jana. Akashika kichwa, mlimpa hela? Tukaambia unamaanisha? Akaambia amedhulumu watoto. Tukaambia hukutuambia toka mapema. Ndio maana tulikuuliza, ungetuambia hivyo mapema tungejua cha kufanya. Akaambia sasa mpelekeni serikali za mitaa. Tukaambia hatuna kesi serikali za mitaa. Tukienda tuna shughuli zetu za kusainiwa barua. Akaambia basi mpelekeni polisi. Nikamwambia hatupeleki polisi. Sikiliza, wakati huo moyo unauma. Sikiliza, usione naongea hapa, siku ile moyo uliuma, ulidunda mdundiko. Umejinyima hiyo milioni ili angalau utengeneze mahali pa mtumishi pawe na hadhi ya kwake. Mtu anazichukua kitu kirahisi. Na saa zingine mtu akiona mtumishi basi anaona mahali pa kufanya uonevu. Usije ukafanya kosa lolote, kufanya kosa lolote kwa watumishi. Hata kama huyo mtumishi humheshimu wala humpendi, ni mali ya Bwana. Mungu akiingilia kati hapo huponi. Unaona mlivyo nenonia. Nitazame hivi hivi ni mdogo kwa kuniangalia, lakini Mungu akiingiliaga kati na kuwaga mnene kuliko tembo. Hawataki kunielewa. Tukakaa na mke wangu, mioyo inauma. Unatamani siku irudi usifanye hivyo, ndo hela imeenda. Tukajitia moyo, saa hizo huwezi hata kuomba. Tukajitia moyo, tukashikana na mkono wa mke wangu. Unajua unatamani kuomba, maneno hayaji, umetapeliwa. Mwisho wa siku nikasema no, tuende kwa mke wangu tukatoe taarifa. Tukaongozana na mke wangu tukafika, kabia ndo hapa. Tukamkuta mke wake, tukajitambulisha. Ni binti mdogo. Tulipojitambulisha alilia sana yule binti. Akamwambia, yani ninyi ni watu watano. Asubuhi wamekuja watu, kuna mahali alitakiwa kumalizia kupaua hajamaliza. Kuna mahali alitakiwa kumalizia kupigilia makenchi hajamaliza. Kuna mahali alitakiwa kufitisha milango hajamaliza. Kuna wengine si waliofanyia nini, aliwaambia atatengenezea milango. Polisi wamekuja muda si mrefu, hajaonekana na wiki. Ninyi ni watano. Kasema huyu baba ataniua. Tukaambia sisi hatujaja kwenye kesi, tuna mambo mawili. Jambo la kwanza, akija Mwambie tulikuja afanye matengenezo, aje. Kama ametumia hiyo hela aje, tujue nini cha kufanya, asitoroke. Lakini la pili, akiamua kukimbia tunamwachia Mungu. Tukashikana mikono. Miongoni mwa siku ambayo sikuweza kuomba, nilishindwa kuomba ni siku hiyo. Tumeshikana mikono, ninatakiwa niombe. Nilitafuta maneno ya kuomba siyaoni. Ninatamani nimwambie Mungu, shusha moto wa Elia uteketeze hii nyumba. Alafu moyo una sita, unaambia kisasi sio kazi yako, ni kazi ya Bwana. Ninatamani mwambie Mungu, shusha radi kama ya Sumbawanga, imtandike aliko, tusikie tu msiba. Moyo unasema kisasi sio kazi yako, ni kazi ya Bwana. Nakumbuka nilisema Baba, jambo la kwanza, alafu naka kituo, unasubiria neno lingine, katika jina la Yesu. Nikatafuta neno lingine nikalikosa, nikasema bariki nyumba hii, alafu ili nisiingie majaribu nikasema amen. Tukachana tukatoka. Tulipofika nyumbani tukamwambia Mungu, mioyo hii ya watumishi wako imeumia, igange. Halikuwa jambo jepesi, ilitugharimu karibia wiki kutuliza moyo. Alafu asante Mungu tulikuwa tuna huduma. Fikiria ndo una huduma, unaweza ukatafuta somo la kuwasema mafundi wote kwamba wote waje hapa mbele kuokoka. Mungu akaponya mioyo yetu, tukarudi kwenye hali ya kawaida. Tuliporudi kwenye hali ya kawaida, nadhani ni Mungu alikuwa amekusudia. Akaja ndugu yetu mmoja, alipokuja amekuja kututembelea, alipokagua ile ceiling board akaambia, binamu, ndio umekuwekea madude gani haya? Nikamwambia ceiling board, akaambia si ceiling board. Hapo alipanda kwa hasira yule ndugu, nadhani Mungu alimtuma. Alipanda, alilishika lile ceiling board, alilinyofoa likalaruka raha. Kimoyo nikamwambia ndugu, unaharibu hela. Akaambia hii sio ceiling board. Akaishusha, akaambia nitakuletea mafundi. Alipoleta mafundi akaambia hatukuwekei ceiling board, tunakuwekea gypsum. Wakati huo gypsum ndo zinaanza anza. Kwa nadhani Mungu alijua angetuambia gypsum tusingeelewa. Alitupitisha kwenye bonde la uvuli wa mauti. Acheni nyewe. Kwa tukatengeneza nyumba ikawa nzuri kwa gypsum. Na wakati ule ndo mpya mpya, kila mgeni akija anaangalia juu anambia hiki ndo kinini. Tukamwambia kumbe Mungu alikuwa amekusudia hiki. Lakini wakati huo tumelizwa, milioni imekatika. Sasa nifupishe ushuhuda, sema ehe, napenda vya wenzenu eh. Tumemaliza, tumesahau, tunaendelea na shughuli za ujenzi mwingine. Ghafla tukashangaa kijana mmoja anakuja. Nilikwambia kule mtaani wanatuita mchungaji. Nikamwambia mchungaji, mchungaji, yule kijana wenu aliyewadhulumu. Nikamwambia kwani nani aliambia? Akaambia yani alipodhulumu mtaani kote maneno yalienea. Kwa tulikuwa tunajua na tulikuwa tunasubiria. Anasema amepata ajali ya bodaboda, hana miguu. Umesikia hiyo habari? Nikamwambia wala hatukumwombea hayo. Nikamwambia na kama yuko hospitali Mungu amgange ashughulike naye. Akaambia amefikia mahali pabaya, mke wake ameshamwacha, alitoroka, aliona madeni, kwa hiyo yuko peke yake, yuko na hilo limama ambalo alikuwa ameamua kukaa nalo na lenyewe limemtelekeza, yuko hospitali peke yake. Anayewagusa ninyi anaigusa mboni ya jicho la Bwana. Sifanye mchezo. Mwangalie jirani yako, mwambie usilipize kisasi, hautafanya vizuri. Hebu nihitimishe somo langu, madhara ya kulipa kisasi. Unapoamua kulipa kisasi kwa mtu aliyekuumiza, madhara yake ni ataje, alafu tuone tunahitimishaje leo. Jambo la kwanza, umeandika madhara ya kulipa kisasi, si ndivyo? Jambo la kwanza anasema unazuia Mungu kukupigania. Mtu yeyote anayeamua kulipa kisasi kwa mtu aliyemuumiza, kwa mtu aliyemjeruhi, kwa mtu aliyemkwaza, unamzuia Mungu kukupigania. Unapolipa kisasi wakati Biblia imesema kisasi ni kwa ajili yangu, maana yake unaingilia kati kazi isiyokuwa yako. Tunaenda sawa? Unaingilia kati kazi ambayo sio ya kwako. Unamfanya mwenye kazi kunyamaza. Unamfanya mwenye kukulipia kisasi kuacha. Na hata ukiachiwa hiyo kazi huiwezi. Twende kwenye Waebrania. Waebrania 10 mstari wa 30. Waebrania 10 mstari wa 30. Kuna kitu nataka ukione kwenye hiyo kona. Waebrania 10 mstari wa 30. Biblia inasemaje? 10:30. Tafuta huo 30. Yes, nimeshauona. Maana twajua yeye aliyesema kupatiliza Kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atahukumu watu wake. Kwa hiyo aliyetangaza tangazo la ulipaji wa kisasi na mapatilizo ni Bwana, sio wewe. Ngoja nikupe Kiswahili kizuri ambacho utaelewa. Hata ukiamua kulipa kisasi hautalipa sawasawa na vile unavyotakiwa kulipa. Mpe Mungu nafasi mwenye kulipa kisasi. Wewe umepewa nafasi ya kusamehe na kuwapenda adui zako. Akija nyumbani mpe juisi. Akisema tumie juisi, mnunulie koka. Akiwa na njaa mpe chakula. Ndivyo Biblia inavyosema, adui mpende, akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Na kwenye juisi usiweke sumu, ombea tena kwa jina la Yesu ili anywe akate na kiu. Umeninunia. Usimnyime chochote adui yako. Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Na saa zingine watu wanaotufanyia ubaya huwa wanasahau kwamba wametumiza. Anaweza kama amekuumiza mwaka uliopita, atakuja mwaka huu kuomba mkopo. Kama una hela ya kumwazima, mwazime, ili makaa yawe juu yake, yasiwe juu yake. Jambo la pili, unapolipa kisasi unachuma dhambi ama ubaya. Mtu yoyote anapolipa kisasi kwenye kona yoyote ya aliyotendewa ubaya, anachuma dhambi ama unachuma ubaya. Usilipize kisasi. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 15. Waraka wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 15. 3:15. Biblia inasemaje? 3:15. Anasema hivi, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Hebu sema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kwa hiyo kama una chuki na ndugu yako yoyote, unafananishwa na dhambi gani? Kwa hiyo usije ukadhani kuchukia sio dhambi, kwa sababu kuchukia kunafananishwa na dhambi ya kuua. Na ndio maana jana nilikwambia usije ukadhani dhambi unayoifanya ni ndogo. Kwa Mungu ina jicho la aina tofauti. Kwa Mungu dhambi ni dhambi tu. Anasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Umeona hiyo sentence? Kwa hiyo kuchukia ni sawa na kuua. Kwa hiyo ni kufanya dhambi. Kwa hiyo anaposema kila amchukiaye ndugu yake huyo ni muuaji, maana yake ni mbaya, ni katili. Kwa misingi mingine huyo ni mtenda dhambi. Kwa hiyo unapomchukia ndugu yako, unapomchukia mtu yoyote, wewe sawa na muuaji, maana yake unafanya dhambi kama ya kuua. Hebu wauaji wanyoshe mikono humu ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani kwa misingi ya kisasi ni msukumo wa roho ya chuki. Unapofanya kisasi, manake ndani yako kuna chuki, ndani yako kuna hasira, ndani yako kuna tamani kulipa kisasi kunakotokana na ubaya uliotendewa. Kumbuka, Mungu yeye ni mtakatifu, lakini pia ni mkamilifu. Hana ushirika na aina yoyote ya dhambi, hata kama ni ndogo kama punje ya haradali. Inahitaji kushughulikiwa kwa toba, ama unahitaji kujitenga nayo kwa namna iwayo yoyote. Jambo la tatu, madhara namba 3 ya kulipa kisasi. Vita hiyo ya kulipa kisasi hautashinda. Hakuna mtu aliyewahi kushindana kwenye vita ya kulipa kisasi akashinda. Anasema ngoja ameniacha nitamkomoa. Ngoja ametoka nje ya ndoa nitamkomoa. Hakuna mtu aliyewahi kushinda hiyo vita. Kulipa kisasi ni vita ambayo hutaishinda. Kumbuka, uwanja wa vita tuliopewa sisi ni rohoni, sio mwilini. Vita yetu ni rohoni, sio mwilini. Kwani mlipa kisasi hulenga kufanya katika mwili, sio rohoni. Ule ubaya uliotendewa unataka uulipe mwilini, sio rohoni. Wakorinto wa pili, waraka wa pili wa Korinto, Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakorinto wa pili, Wakorinto sio Wathesalonike, Wakorinto. Na utafuta Wakorinto, ngoja huyu anataka kunifanyia nini hapa? Wakorinto wa pili mlango wa 10 3 mpaka 5. Korinto wa pili 10 3 mpaka 5. Angalia kilichoandika. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hebu sema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Hatushindani mwilini. Kwa tafsiri nyingine, ukifanyiwa ubaya mwilini, wewe geuzia rohoni. Hatushindani mwilini. Angalia mstari wa 4. Maana silaha za vita vyetu, anasema silaha za vita vyetu, ngoja kwanza, silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Ninatamani uone hiyo sentensi. Silaha ya vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha zipi? Za rohoni, sio za mwilini, sio za kushikana mieleka, sio za kutafutana kulogana. Silaha zetu zile zilizoshikamanishwa na maombi, anasema zina uwezo wa kuangusha ngome. Angalia mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho, kinachojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Nitaka uone hiyo ajenda. Silaha yetu ama mahali ambapo sisi tumefuzu na kuwa na uhakika wa ushindi ni rohoni, sio mwilini. Kwa hiyo yoyote anayekuleta mwilini, usikubali kuingia mwilini. Ni mume wako, ni mke wako, ni wazazi wako, ni watoto wako, ni ndugu zako. Hata kama wakikuitisha kikao cha familia ili wakulazimishe useme, ili wakusute, funika mdomo. Silaha zetu zimefungwa kwenye magoti. Naona mlivyoninunia, eh? Ninajua nyie mnapendaga kujiambia, unajua anafikiri nimeokoka mpaka mdomo, ngoja nimuonyeshe. Anafikiri na ngumi zangu zimeokoka. Unatakiwa uokoke wewe na ngumi zako. Wameninunia. Waefeso 6:12 anasemaje? Kianzia mstari wa 11 utapata picha nzuri, lakini nisome mstari wa 12. Anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, hatupambani mwilini, hatushindani mwilini. Anasema bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Huko ndiko kuliko na vita, huko ndiko kuliko na ushindi, huko ndiko kuliko na silaha zetu, huko ndiko tulikobobea, na huko ndiko uwe na uhakika utashinda, sio mwilini. Na ndio maana nimekuambia kisasi vita yake huwezi ukaishinda. Kwa nini? Kisasi inalenga mwilini, sio rohoni. Kwa hiyo vita yetu si juu ya damu na nyama. Ukiamua kupigana mwilini, uwe na uhakika kushindwa ni sehemu yako, wala sio ushindi. Ukiamua kuyabeba ya mwilini rohoni, uwe na uhakika ushindi ni halali yako.